إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، ففي يوم 15 من شهر شعبان وفي يوم 14 من شهر الثاني فبراير اجتمع هذان اليومان في يوم عظيم وهو يوم الجمعة. Siku ya 15 katika mwezi wa Shaaban na siku ya 14 ya mwezi wa pili Februari, zote siku hizi zimekutana ndani ya siku moja, miongoni mwa siku bora kabisa katika wiki, siku ya Aljumaa. Utukufu wa siku Aljumaa umethibiti kwa mujibu wa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama utakavyokuja kuona kwenye khutba hii. Lakini utukufu wa siku ya 15 katika mwezi wa Shaaban ni mahalul khilafi baina alulama, ni sehemu ambayo wanawazuoni wa Kiislamu kuanzia wale wa mwanzo mpaka wajao wamehitilafiana juu ya ubora wa siku hii, na mtazamo ulikuwa na nguvu kwamba siku hii ni kama siku nyingine tu, zingekuwa au ingekuwa ina ubora fulani angeubainisha ubora huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasina kuacha shaka yoyote kwa waumini. Kwa hiyo kuhuisha usiku wake kwa ajili ya visomo mbalimbali na ibadati mbalimbali kama vile salatu raghaib, lakini kuhuisha mchana wake kwa swaumu, pamoja na kwamba Waislamu wengi leo wamefunga, lakini si kwa munasaba wa saumu ya mwezi 15 Shaaban. Waislamu wengi wamefunga leo kwa munasaba wa siku ya 15 katika siku ya tatu katika masiku meupe, kwa maana mwezi 15. Wameanza kufunga mwezi 13, ilikuwa siku ya Jumatano, wakafuatiliza kufunga mwezi 14 siku ya Alhamisi, na leo wanamalizia mwezi 15 siku ya Ijumaa. Kwa hiyo munasaba wa saumu ya leo ni munasaba wa masiku meupe na wala sio munasaba wa saumu ya mwezi 15 Shaabani. Saumu ya mwezi 15 Shaabani haipo. Lakini pia imeangukia katika ada za binadamu. Wanadamu walimwengu wa sasa wameichagua hii siku ya 14 ya mwezi wa Februari kuwa ni siku ya wapendanao. Hii ni katika bid'a, bid'atun fi ihtifalat au ihtifalatun mubtadi'a, ni katika hafla mubtadaa zilizozushwa ambazo ma anzala Allahu biha min sultan, la huna wala hunaka.
Sio kwenye haya yanayonasibishwa na Uislamu wala kwenye haya ambayo yananasibishwa na jamii. Allah tabaraka wa taala kushusha hujja ya kuwa kuna taadhimu fulani ya siku hii ya leo, sio kwenye dini wala sio kwenye jamii. Ama kuhusiana na siku ya wapendanao, Waislamu wanapendana kila siku, na kwa Waislamu wao kupendana ni ibada, na mapenzi ambayo ndani yake yanaambatana na maasi, hayo ni maasi, na mapenzi hayo ambayo ndani yake yana munkarat, hayo ni majuto siku ya Kiyama. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin, wale wenye kupendana sana wao kwa wao siku ya Kiyama watakuwa ni maadui, isipokuwa wale waliopendana katika misingi ya uchamungu. Kwa sisi Waislamu, siku hii ya leo ya mwezi 15 Shaaban, siku hii ya leo ya tarehe 14 Februari, sisi hatuna jambo lolote katika kuadhimisha siku hii, hatuna jambo lolote katika ibada ndani ya siku hii, ama yale yanayodaiwa kwamba usiku wa jana, yani usiku wa leo ambao tunamkia kutwa yake leo hii ulikuwa ni usiku wa kasmatu riziki, sio kweli. Kwa sababu katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin fiha yufraku kullu amrin hakim. Itifaki ya wanazona tafsiri, usiku huu ni usiku upo ndani ya 10 la mwisho wa Ramadhani. Hakika sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku wenye baraka, hakika sisi ni waonyaji. Ndani ya usiku huo upambanuliwa mambo yote yaliyohukumiwa kwa mwaka huo. Usiku huu kwa tafsiri za wanazuoni wa tafsiri za Qur'an wanakubaliana kwamba usiku huu upo ndani ya Ramadhani, kwa sababu ndio usiku wenye baraka ilipoteremka ndani yake Qur'an. Qur'an imeteremka katika mwezi wa Ramadhani, tena katika 10 la mwisho la Ramadhani. Kwa yale yanayodaiwa kwamba ni usiku wa kasmatu riziki, ni usiku ambao utafanywa kadha wa kadha, patasomwa Yasini 4, si Yasini ya kwanza kwa ajili ya kuomba umri mrefu, si Yasini ya pili. Haya yote ni umurun mubtadaa ma anzala Allahu biha min sultan. Fahidharan hidharan lilmuslim an yattaqi Allah tabaraka wa taala wa an yattabi'a ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa an la yabtadi'a fi dinillah ma lam yunazzil bihi sultana. Ni juu ya Muislamu kumcha Allah azza wa jalla, ni juu ya Muislamu kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atahadhari na kuzusha katika dini, kwa sababu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuambia wa kullu bid'atin dalala, uzushi wote ni upotevu. Ayuha almu'minun, thalathu au thalathatu ahadithi idhamu fi fadli wa ahkami shahri Shaaban. Pana hadithi tatu muhimu sana ambazo amezitamka hadithi hizi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zinaonyesha fadhila za mwezi huu wa Shaaban pamoja na baadhi ya ahkamu zake, tena hasa zinazohusiana na nusu ya Shaaban. Rawa al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi min hadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, amepokea al-Imam al-Bukhari rehma za Allah mtukufu ziwe juu yake kwa masimulizi ya Ummul Mu'minin Aisha radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake, qalat, amesema mama waumini, lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasumu shahran akthara min Sha'ban, hakuwapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mwezi ambao alikuwa anafunga sana kama alivyokuwa akifunga mwezi wa Shaaban, isipokuwa Ramadhani. Ramadhani alikuwa anaufunga mwezi mzima, lakini mwezi wa Shaaban fa innahu kana yasumu Shaabana kullahu, kwa sababu Shaabani alikuwa anafunga sehemu kubwa sana kama walivyotafsiri wengi katika wanawazuoni. Hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeonyesha kwamba mwezi wa Shaaban katika jumla ya taadhimi zake za kisheria ni kukithirisha kufunga ndani yake, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaaban. Katika hadithi ambayo ameitaja al-Imamu Abu Dawuda na kaitaja al-Imamu An-Nasa'i katika sunani zao, lakini akaitaja al-Imamu Ibn Khuzaima katika sahihi yake kutokana na masimulizi ya Usama ibn Zaidi radhiyallahu ta'ala anhuma, qala Amesema Usama ibn Zaid, radhi za Allah ziwe kwake na baba yake, qultu ya Rasul Allah, nilisema kumwambia mtume wa Allah, ewe mjumbe wa Allah, lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhur, sikukuonapo ukifunga katika mwezi wowote miongoni mwa miezi ya Allah tabaraka wa taala, ma tasumu fi Sha'ban, kama vile nilivyokuona unafunga sana katika mwezi wa Sha'ban. Qala dhaka shahrun, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhalika shahrun, huo ni mwezi yaghfulu nnasu anhu baina Rajabin wa Ramadhan, huo ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika ndani yake. Mwezi huo unatuka baina mwezi mtukufu wa Rajab na baina mwezi mtukufu wa Shaaban, wenyewe upo katikati yake, kwa sababu watu wametoka kwenye utukufu wa Rajab wakapambana sana katika Rajabu ile kwa ajili ya kudiriki fadhaili zake, alafu wanakwenda kupambana sana katika Ramadhan kwa kudiriki fadhila zake, wakajihisi kama hapa katikati ni muda wa kurelax kidogo, kujiachia, sababu wametoka kwenye jambo zito la Shaaban wanaelekea kwenye jambo zito la Ramadhan. Tafsiri zao za kihali wakaona kwamba hapa Shaabani bora wajiachie achie. Sasa ni mwezi ambao watu wengi huwa wanaghafilika ndani yake, kwa sababu upo baina mwezi mtukufu na mwezi mtukufu.
Wa huwa shahrun, isitoshe huo ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, matendo ya waja wanaotenda huwa yananyanyuliwa kupelekwa kwa Allah Rabbul alamin katika mwezi huu wa Shaaban. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im, mimi ninapenda matendo yangu yanyanyuliwe hali ya kuwa mimi nimefunga. Alhadithu hasanahu al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Hadithi hii ameifanyia tahsin al-Imam al-Albani rahimahullah, na hadithi hii pia nayo inabeba ujumbe wa saumu za kukithirisha ndani ya mwezi wa Shaaban, lakini imebainishwa illa. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga sana mwezi wa Shaaban? Sababu ya kwanza, alitaka kujitoa katika jumla ya watu walioghafilika, kwa sababu mwezi wa Shaabani watu wengi huwa wanaghafilika, yeye akataka kuwa sio katika wale wenye kughafilika. Lakini sababu ya pili, mwezi huu matendo ya waja yananyanyuliwa kupelekwa kwa Allah, yeye akapenda matendo yake yanyanyuliwe hali ya kuwa yana muhuri wa saumu ndani yake. Hii ni fadhila katika fadhila za matendo ya mja kupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala yakiwa yana khitamu, muhuri, loki yake iliyofungiwa matendo yale ni ibada katika ibada bora kabisa, ibada ya saumu. Kwa hiyo ikhwani fil iman, hadithi hii imetuongezea sababu za fadhila za kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban. Tusiwe katika wenye kughafilika, lakini pia tuwe katika wale ambao matendo yetu yanahitimishwa na saumu wakati ananyanyuliwa kupelekwa kwa Allah Rabbul Alamin.
Wal hadithu thalith alladhi rawahu aidan al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تخصوا ليلة الجمعة بقيام من بين الليالي, msiuhusishe usiku ambao asubuhi yake mtaamkia kwenye Ijumaa, unaitwa Lailatul Jumaa. Sisi tunaita usiku wa Alhamisi Kiswahili, lakini Kiarabu inaitwa ni Lailatul Jumaa kwa sababu siku kwenye Kiarabu inaanzia usiku alafu ndo inamalizikia mchana. Msiuhusishe ukawa ni usiku maalumu, usiku ambao asubuhi yake mtaamkia kuwa ni siku ya Ijumaa, kwa kufanya ibada yoyote maalum kwa ajili ya usiku huo. Anasema alayhi salatu wassalam, biqiyamin min baini layali, msiufanye ni usiku wa kisimamo baina ya nyusiku zenu. Wala takhussu yauma aljum'ati bisiyamin min baini alayam, wala msifanye siku ya Ijumaa ni siku maalumu ya kufunga baina ya masiku, illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum, isipokuwa labda iwe imedondokea saumu hiyo siku ya Ijumaa katika mwendelezo wa saumu ambazo anafunga mmoja wenu, basi naendelee na kufunga kwake, lakini asihusishe kwamba anafunga saumu hiyo kwa ajili ya siku ya Ijumaa tu, kama ambavyo wamefunga wengi wa masufi leo kwa kuadhimisha siku ya Shaaban, siku ya nisfu ya Shaaban. Ikhwani fil iman, hadithi hizi tatu Ambazo ndio mihwar ya khutba yetu. Qala ahlul ilmi falau kana takhsisu yawmin min al-ayami au laylatin min al-layali bi shay'in min al-ibada jaizan, lau kama ingekuwa kuhusisha siku katika masiku au siku katika nyusiku kwa ajili ya ibada fulani maalumu inajuzu, lakana yaumu wa lailatil jumaa, ingekuwa siku na usiku wa Ijumaa au la min ghairihi, ndio bora zaidi kuliko masiku mengine yoyote. Limadha? Kwa sababu Mtume Muhammad amejalia siku hii ya Ijumaa ni katika masiku bora kuliko siku zote za wiki. Lau kama ingekuwa inajuzu kuhusisha ibada fulani kwa ajili ya siku, usiku fulani kwa sababu ya ibada, basi ingekuwa usiku wa Ijumaa pamoja na mchana wake Aljumaa ndio aula zaidi kuhusisha. Lakini la yajuzu takhsisu ay ibadatin fi yaumi aljum'ati illa ma khassasahu shari'u, haijuzu kuhusisha ibada yoyote katika siku ya Ijumaa kinyume na ile ambayo imehusishwa na mwenye sheria ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametusunishia kuswali salatu aljumaa, ametufaradhishia kuswali salatu aljumaa badala ya kuswali salatu alfaridha adhuhur, kwa sababu hii imekuja kwenye nafsi ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala majala li ayi ahadin an yajtahida fihi, hakuna ruksa kwa mtu yoyote kufanya jitihada ndani ya masiku haya kuweka ibada ambayo anaitaka yeye, hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakuiweka ibada hiyo. Ibada hiyo itakuwa ni maasia katika maasi, wala haitakuwa taa katika taati. Ayuha almu'minun, enyi ndugu katika imani, falamma hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam min takhsis yawm al-jum'ati bisiyamin min bayni sa'iri al-ayyam aw laylatiha biqiyamin min bayni al-layali, dalla dhalika ala anna غيره من الأيام والليالي من باب أولى لا يجوز تخصيص شيء منها بشيء من العبادة إلا بدليل صحيح يدل على التخصيص. Baada ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha kuhusisha usiku wowote wa Ijumaa na mchana wote wa Ijumaa kwa ibada yoyote ile, hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba katika masiku mengineyo haijuzu kuhusisha ibada yoyote ila takhsisi ambayo imekuja kwenye sheria kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya ibada hizo. Kwa maelezo haya, achaneni na haya mabidaa ambayo yamezushwa katika msimu huu, kwamba usiku wa kasmatu riziki tarehe 15 Shaabani na mchana ni mchana wa saumu na visomo vinavyosomwa kama alivyosema Alamatu Sharqi Afrika Al-Allama Abdullah ibn Saleh, aliyosema mwanawazuoni Al-Allama Abdullah ibn Saleh Al-Farisi rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake ya Kiswahili katika kauli ya Allah tabaraka wa taala aya ya 3 katika sura Dukhan, fiha yufraku kullu amrin hakim, qala rahimahullah, na waache hayo mabidaa na hivyo visomo vinavyosomwa katika usiku huo ni visomo ambavyo vina maneno ambayo ndani yake vinapingwa, visomo vinapingwa na wanazuoni, maneno ndani yake yanabeba ushirikina. Haya ni maneno ambayo amesema Al-Allamatu Al-Farisi kwa lugha ya Kiswahili katika tafsiri yake. Rejea maelezo ya 3 ya sura Dukhan, utakutana na maelezo haya. Anasema basi tuache mabidaa. Lakini watu unaweza ukasema yanayosemwa haya ni dini nyingine na yanayofanywa na watu kwenye misikiti ni dini nyingine, kama ni dini mbili tofauti, kwa sababu imekuwa ni taamimu ya misikiti karibu yote, ila baadhi ya misikiti iliyorehemewa na Allah. Utasikia msikiti huu tunaanza kisomo baada ya salatul isha, msikiti huu unaambia kwamba tutaanza kisomo kuanzia saa 6 usiku mpaka alfajiri. Basi imekuwa ni shughuli moja kwa moja. Haya yote yametoka wapi? Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, Wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyina Muhammad bin Abdullah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa mara nyingine na kumwombea ziada rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, linattaqi Allah tabaraka wa taala wa linattabi'a ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa yakunu simatuna simatu salafi salih. Tumche Allah tabaraka wa taala na tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alama yetu katika dini iwe ni alama ya wema waliotangulia. Ayuhal mu'minun, ndugu zangu katika imani, nimeweka baadhi ya ibadat ambazo zimethibiti kama ambavyo wametaja baadhi ya ahlul ilm. Mmoja katika al-a'malu as-saliha wanasema ahlul ilmi, wa yata'ayyanu 'ala al-muslim an yajtaniba adh-dhunuba allati tamna'u min al-maghfira wa qabul ad-du'a fi tilka al-layla. Wa qad rawa annaha ash-shirku wa qatlu an-nafsi waz-zina. Ni juu ya Muislamu kufanya ibada ya tarki, ibada ya kuacha katika mengi yanayofanywa katika nyusiku hizo zilizotajwa kwa ajili ya takhsisi ya hizo ibada ambazo tumeziashiria, aache maasi yote ambayo yanamzuilia kupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala, maasi yote ambayo yanampelekea kumzuilia kukubaliwa dua yake katika nyusiku hizo, kama ambavyo imepokewa. Watu waache mambo ya shirki, watu waache mambo ya mauaji, watu waache mambo ya uzinifu na mengineyo katika maasi, kwa sababu maasi haya matatu ndiyo katika maasi makubwa ambayo anaasiwa Allah tabaraka wa taala. Imekuja riwaya ambayo anaisimulia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, imetajwa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi, annahu sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ayu dhanbi a'zam. Abdullah ibn Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dhambi gani ni kubwa zaidi? Qala an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kule kumjalia Allah kuwa na washirika hali ya kuwa yeye kakumba wewe akiwa mpweke. Qala thumma ay, akasema Abdullah ibn Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake, kisha dhambi gani inafuata kwa ukubwa? Qala an taqtula waladak khashyata an yat'ama ma'ak, ni kule kumuua mtoto wako kwa kuogopea ufakiri, kwamba yeye atakula pamoja na wewe, atakusababishia umaskini. Qala thumma ay, akasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha dhambi gani nyingine kubwa inayofuata? Qala an tuzania halilata jarik, akasema alayhi salatu wassalam, ni kuzini na mke wa jirani yako, na kuzini na binti wa jirani yako, na kuzini na dada wa jirani yako. Anasema Abdullahi ibn Mas'udi radhiyallahu ta'ala anhu, fa anzala Allahu tabaraka wa ta'ala tasdiqa dhalika, Allah kashusha aya yenye kusadikisha kwamba makosa haya ni katika madhambi makubwa ambayo Allah tabaraka wa taala anasio ndani yake. Akashusha kauli yake, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, waja wema wa Allah ni wale ambao hawaombi pamoja na Allah viabudiwa vingine, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, waja wema wa Allah pia ni wale ambao hawaiui nafsi ambayo Allah ameharamisha nafsi hiyo kuiua isipokuwa pawe na haki. Wala yaznun, na waja wema wa Allah hawafanyi zinaa. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, atakayefanya madhambi hayo atapata dhambi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni katika suratu Al-Furqan aya ya 68. Ayuha almu'minun, wa min adh-dhunubi al-mani'a min al-maghfira aidan, katika madhambi ambayo yanamzuilia mtu kupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala, ashahna ai albaghdha,
Ni vifundo vya moyo baina Waislamu wao kwa wao, chuki na bughdha ambazo zinatawala baina Waislamu wao kwa wao. Hii ni katika kikwazo cha kupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Wa hiya hiqdul muslim ala akhihi bughdan lahu, ni vile vifundo ambavyo anaviweka Muislamu juu ya ndugu yake Muislamu kwa sababu ya chuki alizonazo juu yake,
lihawa nafsihi,
kwa sababu tu ya hawa ya nafsi yake, nafsi yake haimpendi huyo Muislamu mwenzake.
Wadhalika yamnau aidan min almaghfira fi akthari awqati almaghfira,
Kosa hili linamzuilia Muislamu kupata msamaha wa Allah, tena katika zile nyakati ambazo Allah ametangaza anawasamehe waja wake wa rahma, na katika zile nyakati ambazo Allah huwahurumia waja wake, Allah huondosha msamaha kwa mtu ambaye ana chuki ndani ya moyo wake juu ya Muislamu mwenzake,
kama fi Sahihi Muslim, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu marfu'an, tuftahu abwabu aljanna yawma alithnain walkhamis.
Anasema alayhi salatu wassalam, milango ya pepo hufunguliwa katika siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Fayughfaru likulli abdin, basi huletwa msamaha wa Allah kwa kila mja, la yushriku billahi shay'a, ambaye hamshirikishi Allah na kitu chochote, illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa katika wale wasiosamehewa na Allah ni yule mtu ambaye ilikuwa baina yake na baina ndugu yake Muislamu kuna bughdha ndani yake.
Fayuqalu undhuru hadhaini hatta yastaliha,
patasemwa na malaika watukufu kuambiwa wale ambao wanaandika matendo na wanapeleka bishara hizi kwa waja kwamba wasubirieni hawa watu wawili wasisamehewe
mpaka pale watakapotengeneza hali zilizopo baina yao. Likulli man yuridu an yaghfira Allahu lahu, kila yule ambaye anataka Allah amsamehe, fa alayhi an yusliha bainahu wa baina akhihi,
ni juu yake kufanya sulhu baina yake na baina ndugu yake ambao wamekwazana, afanye sulhu kabla hajaondoka duniani, kwa sababu anapitwa na fadhaili nyingi ambazo zinampita kwa sababu ya kuwa baina yake na baina ndugu zake wana bughdha.
Wamefasiri baadhi ya wanazuoni kwamba bughdha hizi pia ni pamoja na kuwachukia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema al-Imam al-Auza'i rahmatullahi ta'ala alayhi, al-mushahinu kullu bid'atin faraqa 'alayha al-umma,
kwamba mushahin ni kila mtu wa bid'a, bid'a ambazo zimekwenda kufarikisha umma.
Vile vile anasema Ibn Thawban,
al-mushahin huwa atariku li sunnati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, mtu mwenye shahna ni yule ambaye anaacha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ata'inu ala ummati, yule ambaye anaukosoa na kukejeli ummati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asafiku lidimaihim, ambaye amehalalisha kumwaga damu za umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa hadhihi shahna ani shahna albid'a,
na bughdha hizi ambazo zinazalishwa na mtu kuleta bid'a katika dini,
tujibu ta'na ala jamaati almuslimin,
kunapelekea kuwa na bughdha hizi kuleta bughdha katika jamaa ya Waislam,
wastihlal dimaihim wa amwalihim wa a'radihim, na kuhalalisha damu za Waislamu na mali za Waislamu na heshima za Waislamu, kabidai lkhawariji warrawafidhi wa nahwihim, kama vile bid'a za makhawarij na kama vile bid'a za mashia na wengineo wanaofanana na hao. Ayuha almu'minun, min jumlati alibada salamatu as-sadri ala jamii almuslimin, moyo wako kuwa mkunjufu kwa Waislamu wenzako. Hii ni katika ibada ambazo zitakunyanyulia matendo yako mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nasallallahu tabaraka wa taala yamunna alaina bililmi nafi' wal amali salih, innahu waliyu dhalika wal qadir alayh. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yahfadhukum Allah.